Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya jana msanii Harmonize alikuwa katika moja ya interview na waandishi wa habari mbalimbali na aliweza kujibu maswali ambayo aliulizwa, lakini katika moja ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz kukosa nafasi ya kuwania tuzo za Grammy. Msanii Harmonize alionekana kama vile kumtupia kijembe msanii Diamond Platnumz kuwa kwa sasa hivi hawezi mziki, lakini pia mziki wake umekuwa umeshuka sana. Lakini pia alitupa kijembe na kumwambia msanii Diamond Platnumz kuwa hawezi kuwania tuzo kubwa kama tuzo za Grammy kwa wimbo wa kusalimiana. Hapo alimaanisha ngoma ya Diamond ya Komasava basi ni ngoma ambayo haina thamani, lakini pia Grammy waliiona kabisa ni ngoma ya kawaida sana, na ndiyo maana waliamua kuitoa kuwania tuzo hizo za Grammy. Sasa baada ya kijembe hicho ambacho msanii Harmonize amemtupia msanii Diamond Platnumz, siku ya leo msanii Diamond ameamua kumjibu msanii Harmonize, lakini pia amemjibu kwa hasira sana kwani tunafahamu kuwa msanii Diamond ndiye mtu pekee ambaye amemsababisha msanii Harmonize mpaka hapo alipofikia. Ikumbukwe wazi hapo nyuma msanii Harmonize kipaji chake alipokuwa akijitafuta basi alihangaika huku na kule, na tulishuhudia aliingia mpaka kwenye Bongo Star Search na akakataliwa na kuambiwa kuwa hajui kuimba, lakini baadaye alipokutana na msanii Diamond Platnumz basi Diamond aliweza kumfundisha, lakini pia akamsaidia mpaka kipaji chake kikakua, na kwa sasa hivi basi ukizungumzia moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana basi ni msanii Harmonize. Lakini ukiangalia mafanikio makubwa ya msanii Harmonize, nyuma yake kuna msanii Diamond Platnumz, kwa sababu msanii Harmonize amelelewa sana katika record label ya WCB Wasafi, na mtu ambaye amemtoa Harmonize tunaweza kusema Diamond Platnumz anahusika kwa kiasi kikubwa sana mpaka hapo msanii Harmonize alipofikia. Kama sio Diamond basi tusingemfahamu msanii Harmonize hivi leo, kwa sababu yeye ndiye aliyompa moyo. Tunafahamu pia alikatishwa moyo baada tu ya kufika Bongo Star Search na kuperform wimbo wake wa Malaika, basi Salama na wakina Master J walimkatisha sana moyo na baadaye akaendelea kupiga hatua kubwa baada tu ya kukutana na msanii Diamond Platnumz. Na msanii Harmonize alishawahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa msanii Diamond amemsaidia kwa kiasi kikubwa sana kwenye mziki wake, lakini kwa sasa hivi anaweza kuyafanya mambo yake peke yake. Sasa baada ya kijembe hicho ambacho msanii Harmonize amemtupia Diamond Platnumz siku ya leo, Diamond ameweza kumjibu kijembe hicho na kumwambia kuwa msanii Harmonize hamuwezi kwenye mziki hata kidogo, lakini pia Diamond Platnumz katika swala ambalo ameliongea kwa uchungu mkubwa basi ni swala la kujutia kumtoa msanii Harmonize, kwani kwa sasa hivi anamchafua sana kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Tumeshashuhudia kuna kipindi msanii Harmonize alitoa siri nyingi sana zinazohusisha record label ya WCB Wasafi, ikiwepo mishahara ambayo record label hiyo inawalipa wasanii wao, yani ni mishahara midogo sana. Ukiangalia msanii anachukua asilimia 40, lakini bosi anachukua asilimia 60, na siri zingine nyingi sana ambazo Harmonize alishawahi kuzianika hapo nyuma kuhusiana na record label ambayo inamilikiwa na msanii Diamond, record label ya Wasafi. Lakini swala kubwa zaidi ni kuhusiana na hili ambalo limeweza kutokea siku ya jana baada ya Harmonize kumkejeli msanii Diamond Platnumz kuwa hawezi kupata nafasi ya kuwania tuzo za Grammy, kwani tuzo za Grammy ni tuzo kubwa sana huko nchini Marekani, lakini pia mara nyingi au mara kadhaa hapa Afrika wanaopata zaidi tuzo hizo au wanaofanikiwa kuwania hizo tuzo wengi wao ni wa Nigeria. Wa Nigeria mziki wao umeendelea kwenda mbali zaidi, lakini pia umeendelea kufanya vizuri tofauti na mziki wetu wa Kitanzania. Kijembe alichokutuma msanii Harmonize kuwa msanii Diamond hawezi kupata tuzo za Grammy kwa wimbo wa kusalimiana, yani wimbo Wa Komasava hawezi kufanikiwa kupata tuzo hizo, labda aendelee kupambana kwa namna nyingine. Sasa Diamond amechukizwa sana na maneno ya msanii Harmonize, lakini pia na yeye Diamond ameweza kurudisha mashambulizi yake na kumwambia msanii Harmonize kuwa bila kulitaja jina lake basi yeye hawezi kufanya kitu chochote na wala hawezi kusikilizwa na mashabiki, kwani mara kadhaa sana msanii Harmonize amekuwa akimtaja msanii Diamond Platnumz katika interview zake nyingi sana ambazo amekuwa akizifanya. Ukifuatilia interview za Harmonize mara kadhaa amekuwa akimtaja msanii Diamond Platnumz, na hivyo basi Diamond yeye ameweza kumjibu msanii Harmonize kuwa anaamini kwa sasa hivi ni mtu ambaye anaujua mziki vizuri, lakini pia anafanya vizuri sana katika tasnia hii ya muziki, na mwaka huu 2024 amefanikiwa kwa kiasi kikubwa mpaka kupata tuzo za TMA kupitia ngoma yake ya Single Again, lakini asijifananishe na yeye. Yani msanii Diamond amemwambia msanii Harmonize kuwa hawezi kabisa kufananishwa na yeye, kwani tayari yeye ni msanii mkubwa, lakini pia anamiliki record label kubwa ambayo ni ya WCB Wasafi. Ukiangalia kwa ukaribu record label ya hapa Tanzania ambayo inafanya vizuri sana na inawatoa wasanii wengi sana na kusababisha mafanikio makubwa, basi ni record label ya WCB Wasafi. Ukiangalia msanii Harmonize tangu aondoke katika record label ya WCB na kufungua record label yake ya Konde Gang, basi hakuna mafanikio yoyote makubwa ambayo ameyapata kupitia record label hiyo. Ukiangalia wasanii mbalimbali wamekuwa wakijiunga katika hiyo record label ya Konde Gang, lakini baadaye wanaondoka kwa sababu wanaona hakuna mafanikio ya aina yoyote ambayo wanayapata. Sasa ukiangalia kweli huwezi kumfananisha msanii Diamond pamoja na Harmonize, kwani kwa mwaka huu 2024 tumemuona msanii Diamond Platnumz ameperform mara kadhaa sana nje ya nchi, yani amefanya show nyingi sana ambazo show hizo ukitizama kwa msanii Harmonize basi ameishia kwenye skendo za mapenzi, lakini pia ameendelea kuishia kwenye mambo tu ya kiki mbalimbali na wanawake mbalimbali, lakini Diamond ameonekana kufocus sana kwenye kazi zake ikiwemo kutoa ngoma kali kama ya Komasava ambayo imehit sana duniani. Tumeshuhudia mataifa mbalimbali yameonekana kuipokea ngoma hiyo wazi na Diamond kututambulisha Watanzania nje ya nchi. Sasa baada ya msanii Harmonize kumtupia kijembe hicho Diamond ameonekana kukasirishwa sana lakini pia kujutia kumtoa msanii Harmonize, kwani kwa sasa hivi amekuwa kama ni mtu ambaye anamshambulia sana kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, lakini pia hajawahi kumshukuru kwa kile kitu ambacho amewahi kumfanyia, kwani bila msanii Diamond tusingemfahamu siku ya leo msanii Harmonize, kwa sababu watu wengi sana hawakukiamini kipaji chake, lakini msanii Diamond Platnumz aliamini wazi kuwa msanii Harmonize anaweza na akamsaidia katika studio zake za Wasafi, na mpaka hii leo msanii Harmonize anaweza akatoa ngoma na ikafanya vizuri sana, lakini pia sauti yake imeweza kukaa vizuri, na yote hiyo ni kwa sababu ya msanii Diamond Platnumz. Sasa sijui ni kwa nini msanii Harmonize haelewi mchango wa Diamond Platnumz kwenye maisha yake, kwani bila Diamond tusingemfahamu msanii Harmonize siku ya leo. Sasa wawili hao ugomvi wao umeendelea kuwa mkubwa na kutupiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii, lakini Diamond tayari amekwisha mjibu kuwa hawezi kufananishwa naye, kwani yeye ni msanii mdogo tu wa hapa Tanzania ambaye anamfikiria. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya msanii Diamond Platnumz kumjibu msanii Harmonize kuwa hamwezi kwa lolote, lakini pia hawezi kufananishwa naye hata kidogo? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.